Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillah. Tuendelea na kipindi chetu kitukufu cha kusoma mashairi ya Tabaraka, Tabaraka dhul ula wal kibriya, katika mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni ada yetu na ada ya wengi huku kwetu kusoma mashairi kama haya, na yote ni kwa sababu ndani yake kuna mwongozo, irshadat, mwongozo mzuri wa hikma, wa busara, kumuonesha mwanadamu namna ya kuishi katika huu ulimwengu na namna ambao kwamba afaa aende katika huu ulimwengu. Leo atuambia shekhe katika mashairi yake, ubeti wake wa kwanza ameanza kusema: akhi qad tala sa'yuka fil fasadi fabisa zadu zaduka lilmaadi. Ewe ndugu yangu, qad tala sa'yuka fil fasadi, hakika umekuwa mrefu mwendo wako katika uharibifu, katika maasia. Fabisa zadu, basi zawadi mbovu zaidi ni zaduka lilmaadi, ni zawadi ziovu ambazo kwamba utazichukua siku ya Kiyama. Atunasihi, atuambia wewe ndugu yangu, hutosheki kwa kufanya maasia siku zote, kila wakati ukawa wajiingiza katika maasi, katika mabaya. Tuambia hizo ni zawadi mbovu za kubeba siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama mwanadamu afaa abebe zawadi ambazo kwamba ni mzuri, za takwa, za uchamungu. Zawadi kama zile zimnufaishe yeye, wala zawadi kama ile hampelekei Mola ikamfaidisha Mwenyezi Mungu. La, zawadi kama ile ajiwekea yeye mwenyewe. Ni kumaanisha Sheikh atuambia tukome, tubadilishe mwendo wetu, tufanye ya halali, tufanye ya sawa, tuache maasi na mabaya. Atuambia Shekhe, saba minka alfuadu falam tuzighu, umekutawali ule moyo wako hukuweza kuuzuia. Yani wafuata tu moyo wako, moyo ukikwambia hivi na wewe wafanya, na ni mambo hayafai, lakini wafuata ule moyo kwa kufanya yasiyofaa, kwa kufanya ambayo kwamba ni ya madhambi. Wajadta ila mutabaati alfuadi wa hatta, na ukakupata huo moyo wako kwamba wewe ni mwepesi kufuata. Ni hatari, lazima mtu adhibiti nafsi yake isifanye mabaya, isifanye maovu. Na hilo lawezekana ukijizoesha nalo la faulu, lakini ikiwa hutajizoesha kufuata ya sawa na kujipinda na kukhalifu nafsi yako, basi moyo wako utakupeka unapotaka. Na sisi tumepatiwa mwongozo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna Qur'ani ambao kwamba lau tutafuata Qur'ani hatutapotea kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna hadithi ambayo kwamba ni athari zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni athari, ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama matendo. Na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yafaa lile ambalo kwamba ametulekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ametuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulifuate. Waqadatka almaasi haithu shaat, ukawa wewe ni mwepesi, ikawa maasia ya kuongoza yanapotaka. Kunywa tembo kawanywa, Zini wazini, wacha kuswali ukawa wacha, sema urongo ukawa wasema, wasengenya ukawa wasengenya, fitinisha ukawa mwepesi kufitinisha bila kujali kwamba hili jambo alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni jambo baya zaidi kuliko kuua, lakini ukawa wewe hujali, mwepesi kufuata nafsi yako. Falfatka mraa salisa alqiyadi, yani yale maasi akakupata wewe ni mtu mwepesi kufuata, kama bendera inapofuata upepo. Upepo ukienda huku na bendera fuata, upepo ukielekea kwingine na bendera fuata sehemu ile ilipoelekea upepo. La, haitakikani mwanadamu awe namna hii, bali mwanadamu afaa afanye lile ambalo kwamba ameamrishwa na Mwenyezi Mungu na ambalo kwamba amekatazwa asilifanye. Hii ndio namna ahitajika mwanadamu aishi katika ulimwengu wake. Atuambia laqad nudita, hakika umelinganiwa, bitirhali, kwa kusafiri kuondoka ulimwenguni. Fasma, sikia. Umelinganiwa, yani tayari ushapatiwa habari kwamba wewe utaondoka. Kivipi? Madamu umezaliwa, umeletwa duniani, hiyo ni dalili kwamba utaondoka duniani. Ikiwa hukuja duniani basi huna kuondoka, lakini madamu umeletwa duniani yamaanisha wewe pia ushajulishwa kwamba utaondoka. Kila kinachokuja duniani kitaondoka duniani. Sasa Shekhe atuambia, sikiza, usijitie huelewi, usijitie kiziwi, jua kwamba utaondoka, utagura, utasafiri, uondoke duniani. Wala tataswamamanna, wala usijitie kiziwi, usijitie pamba katika masikio yako ukawa hukusikia, yani hujui kwamba wewe utaondoka ulimwenguni. Yani munadi, usijitie pamba, usijitie kiziwi na yule mwenye kulingania, mwenye kukupatia habari kama hiyo. Wewe jua tu kwamba kuna siku utaondoka katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia saada, ametujalia raha na furaha katika maisha yetu, lakini kwa mipaka. Tusifanye mambo ambayo kwamba ni yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye mambo ya sawa yenye kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo safi. Kwa hivyo wasema laqad nudita bitirhali fasma'an, sikiza, wala tatasamamanna, wala usijitie uziwi, usijifanye ni kiziwi hausikii. Kisha sema kafaka mashibu rasika min nadhiri, yatosha weupe wa nywele zako za kichwa, yani kutokwa na nywele nyeupe kichwani, yakimaanisha kwamba umri umekwenda. Min nadhiri, kwa kuwa ni mtu mwenye kukuhadharisha na kukukataza. Yatosha hilo, ukomeke na hilo kwamba sasa mimi nimekuwa mzee. Kutokwa na nywele nyeupe katika kichwa ni dalili kwamba umri umekwenda, kwa sababu kawaida, naam, aweza mtoto mdogo akatoka nywele nyeupe za kichwa, lakini adatan na kawaida Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwamba nywele nyeupe zatoka katika umri mkubwa, yani umri ukiwa umekwenda. Sasa hilo Sheikh atuambia, ukisha kuona nywele nyeupe katika kichwa chako, jua ni wakati umekwenda. Tahadhari na ulimwengu, usiendelee kufanya mabaya. Ujue sasa wewe ni mtu mzima, ujue sasa wewe ni mtu mwingine. La tosha hilo kabla kuangalia lengine, ni wadhi tosha zile nyele zako nyeupe. Wa ghalibu launihi, na wingi wa rangi yake hiyo nyeupe, launu sawadi, yani ule weupe ukafinika weusi, nyele nyeupe zikawa ni nyingi kuliko nyeusi. Latosha hilo kuwa ni jambo lenye kukuhofisha wewe na Kutahadharisha na maisha ya duniani, na hiyo ni dalili tosha kwa kuwa wewe sasa hauko mbali kuondoka katika ulimwengu. Na wala huwezi ukasema basi madamu zimetoka nywele nyeupe hizi niende nikatiwe rangi kinyozi ziwe nyeusi na kadhia itabadilika kwamba ndio utarudi kuwa barobaro, utarudi kuwa kijana. La, wakati ukifika, kuna watu ambao kwamba kama tulivyoelezwa katika Qur'ani, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kuna watu watakumfanyia udanganifu, kumwadaa, mdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale walioamini, lakini Mwenyezi Mungu hadaiki. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akimpatia muda yule mwenye kufanya maasi na mwenye kufanya mabaya, Mwenyezi Mungu huwa akimpatia muda, wa hana haraka na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala humpatia muda akamregezea, akafanya maasi yake, akafanya hili, akafanya lile. Lakini kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakapo kumchukua Mola Subhanahu wa Ta'ala kumtia mikononi, basi mtu kama yule haponyoki, yani hawezi kupenya, kukimbia, hawezi kutoka katika mikono ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huwa hana haraka na yeye, na saa ingine ile huwa ni kumzidisha yule mtu daraja yake katika maasi. Mwenyezi Mungu humregeza apate kumwadhibu zaidi mbeleni. Tuana, mbona mimi nafanya hivi wala sioni kupata hasara yote, napata riziki vile vile, napata pesa na mali na furaha, na huku na asi, lakini sioni shida yote wala dhiki yote, wala Mwenyezi Mungu hanitia adabu. La, ni hatari. Jua Mwenyezi Mungu akukusanyia zile hasira zake, au kusanyia zile adhabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati atakapokukushika Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tukae kwa hadhari. Dunia ni kitu ambacho kwamba hakina maana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka iumbe dunia hajaitazama kwa jito la rehma, kwa sababu si mahala pake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika duniani kuna mingi ambayo kwamba yafanywa ni maasi. Kuna watu wamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpiga vita haswa, lakini angalia yale mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu wampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapo hapo huwakirimu, hapo hapo huwaangalia. Haya ndio mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi lao mtu atakufanyia jambo baya, basi utamkata tayari, lakini Mwenyezi Mungu utamkosea, na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie riziki zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mazuri. Na hii ni fursa, ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kujipinda na kusafisha nafsi zetu, kwa sababu ni fursa. Ramadhani ni mwezi ama ni madrasa ya kujifundisha mengi. Ramadhani ni madrasa kujifundisha subra. Unapokaa na njaa toka asubuhi mpaka jioni, kusubiri usile ni kujifundisha subra. Ramadhani madrasa kutufundisha namna ya kuwa wakarimu. Manake utakapokufunga wewe kukaa na njaa utatambua kwamba kumbe kuna watu duniani wakaa na njaa, kumbe kukaa na njaa kuna shida hii, na wewe utakuwa mkarimu, utasaidia wengine. Ramadhani ni madrasa yatuelimisha mingi. Hii darsa yetu walillahi alhamdu ni katika mwezi wa Ramadhani, ni kuonesha Ramadhani madrasa, kwa sababu atupa fursa sisi kupata madarasa, kupata wadhi, kupata maneno mazuri. Na hivi ndivyo kupatiliza mwezi wa Ramadhani. Yule mwenye akili akimbilie katika kupatiliza mwezi huu wa Ramadhani. Ukiondoka iwe tumefaidika na mengi, na inshallah isiwe ni mwisho, ni Ramadhani peke yake.
Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala wa Ramadhani ni Mola yule yule wa siku zingine, na siku zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi tu kujipinda kufuata maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo nasiha za leo kwa shekhe huyu ambaye kwamba ni mwenye Tabaraka, alotunga mashairi haya Tabaraka. Kwanza alianza kwa kutuambia kwamba muda umekuwa mrefu wa maasia na kufanya mabaya, tubadilikeni, tufanyeni mazuri sasa. Wakati umefika wa kubadilika, haswa katika mwezi huu wa Ramadhani, fursa ya kujibadilisha. Kisha akatuambia moyo wako umekutawali mpaka ukawa huwezi kuhalifu ule moyo wako, umekupata ni mtu mwepesi katika kufuata, na huo moyo ukakupeleka wewe katika maasia kwa namna unavyotaka, kwa wewe wafuata maasia tu, ukakupata ni mtu mwepesi kufuata. Kisha akatuambia hakika ushalinganiwa kuondoka, kusafiri. Madamu umekuja duniani basi utaondoka, na usijitie huoni wala husikizi yule anayekulingania. Kisha mwisho akatumalizia kutuambia yatosha weupe uliozidi katika kichwa chako kuwa ni mtu wa kukuhadharisha na wa kukukanya na wa kukuhofisha. Madamu umeona nywele zako ni nyeupe, basi jua ni wakati sasa hunu imetosha, nafaa nibadilike. Na wala haimaanishi ni mzee peke yake ndo abadilike, la, hata ikiwa umefikia umri kama hono ubadilike, na chini ya hapo ikiwa madamu umebalighi, wafaa wewe utunge nafsi yako, usiingie katika maasi, usiingie katika mabaya. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia haya ambayo kwamba tumeyasikia, aweze kutupa taufiki na kabuli kuyafuata, na walioko nyuma zetu, watoto wetu, wake zetu, rafiki zetu, majirani, tuweze kuwaongoza baada ya kuongoka sisi kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان.